Ikiwa tetesi za usajili zinaendelea ambazo zinahusisha vilabu vyetu vya Tanzania kuweza kusajili wachezaji tofauti tofauti kuelekea mashindano ya kimataifa. Na tetesi kubwa ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii inahusu mchezaji Ibrahim Molo. Mchezaji huyu ambaye zamani alikuwa anakipiga kwenye klabu ya Asante Kotoko kisha akaweza kujiunga na klabu ya Al Hilal ya nchini Sudani ambayo inafundishwa na kocha Florent Ibenge ya Sudani. Zipo tetesi kwamba mchezaji huyu huenda muda wowote akaweza kutangazwa na Simba kwenye dirisha hili dogo la usajili. Na ikumbukwe Ibrahim Molo aliweza kuachana na klabu ya Al Hilal kutokana na mambo ya kiusalama ambayo yanaendelea nchini Sudani na kuweza kuvunja mkataba wake, lakini hadi hivi sasa mchezaji huyu bado hana timu. Kwa hiyo zipo tetesi kwamba Simba wao wameweza kufanya mazungumzo ya kuweza kukamilisha usajili wake, na lengo tu ni kumpata mbadala wa Tshabalala. Ikumbuke Tshabalala ni mchezaji ambaye anaonekana ametumika sana kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye mwenye kiwango kizuri ambaye ataweza kumsaidia kwenye nafasi yake ya namba 3. Na endapo Simba kweli ataweza kufanikisha kupata usajili wa Ibrahim Molo, kuna kitu ambacho ataweza kuwasaidia kwa sababu Ibrahim Molo pia ameshakuwa ni mzoefu, na kitu cha kufurahisha zaidi ni kwamba Ibrahim Molo hajacheza mashindano yote ya kimataifa kwa msimu huu. Kwa hiyo ina maana Simba endapo watamsajili atakuwa huru kuweza kutumika kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ikumbukwe klabu ya Simba kwenye kundi lao wapo na vilabu kutoka Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco pamoja na ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy kutoka Botswana na Simba wenyewe. Kwa hivi sasa Simba kwenye grupu lao wapo nafasi ya pili. Kwa endapo watafanikisha kuweza kuboresha kikosi chao, kuhakikisha wanafanya vizuri, kutakuwa kitu kikubwa ambacho watakuwa wamekiongeza zaidi kwenye msimu wa 2023 na 2024 kuhakikisha wanafanya vizuri. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wetu ni kuendelea kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, wa TikTok pamoja na YouTube ili wa kwanza kuweza kupata habari zaidi za kimichezo pamoja na burudani na siasa.